Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema nchi yake inaendelea kuunda miungano mipya na mataifa muhimu katika eneo hilo ili kukabiliana na kile alichokiita tishio la pamoja kutoka Iran. Katika hotuba yake ya video Jumanne hii, Netanyahu hakutaja nchi husika, lakini alisema anatarajia hivi karibuni kutangaza makubaliano hayo. Netanyahu pia alitabiri kuwa utawala wa Iran utaanguka hatimaye, huku akiorodhesha mafanikio 10 aliyosema yamepatikana katika kampeni za kijeshi za Israel. Miongoni mwa mafanikio hayo, amesema Israel imeunda maeneo ya usalama katika Gaza, Syria na Lebanon ambayo yanadhibitiwa na jeshi la Israel. Kiongozi huyo alilisifu jeshi la Israel kwa operesheni dhidi ya Iran, akisema Israel imepunguza tishio la Iran la nyuklia na makombora ya ballistic. Alisema katika Operation Rising Lion ya mwezi Juni, Israel iliondoa tishio la haraka la Iran kupata silaha za nyuklia na katika vita vinavyoendelea imeharibu uwezo wa Iran kutengeneza silaha hizo. Netanyahu alidai kuwa uwekezaji mkubwa wa Iran katika makombora, nyuklia na makundi washirika umepotea bure. Alisema Israel imeipiga Iran na washirika wake kwa mapigo 10, akirejea simulizi ya kidini inayohusiana na sikukuu ya Pasaka ya Wayahudi. Alitaja mashambulizi dhidi ya Hamas, Gaza, Hezbollah Lebanon, Wahuthi Yemen na makundi mengine katika Ukingo wa Magharibi pamoja na hatua zilizochukuliwa Syria. Pia alisema Iran yenyewe imepigwa katika maeneo matano ikiwemo programu ya nyuklia, makombora, miundombinu, vikosi vya usalama wa ndani na viongozi wa juu. Netanyahu aliongeza kuwa Hezbollah ambayo imekuwa ikirusha makombora kuelekea kaskazini mwa Israel si tishio la kimkakati tena. Pia alivitaka vyombo vya habari na upinzani nchini Israel kuongeza morali ya wananchi. Hata hivyo, alikiri kuwa vita bado havijaisha, akisema Israel imepata mabadiliko ya kimkakati ambapo Iran ambayo ilitaka kuidhoofisha Israel sasa ndiyo inayodhoofika.